إن الحمد لله
الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره
نستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
من يهده الله فلا مضل له فلا هادي له، لا شريك له، ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
تبارك وتعالى: الذين حق تقاته ولا إلا وأنتم مسلمون.
وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
قال سبحانه: يا أيها الناس الذي خلقكم من نفس واحدة منها زوجها ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام الله كان عليكم رقيبا.
وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
قال سبحانه: الذين قولا سديدا لكم أعمالكم لكم ذنوبكم، ومن يطع الله فوزا عظيما.
اللهم اجعلنا من الفائزين.
اللهم اجعلنا من الفائزين.
فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي صلى الله عليه وسلم، محدثاتها، بدعة، ضلالة، ضلالة في
أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالات والنار.
الضلالات والنار.
أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعته وطاعة رسوله الكريم لعلكم تفلحون.
أما بعد، عباد الله، اتقوا الله فقد فاز المتقون. على رسوله لعلكم تفلحون.
Ndugu zangu katika imani,
Katika iman,
baada ya kutanguliza utangulizi wa kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na sala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sina budi isipokuwa kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala.
tabaraka wa taala sallallahu alayhi wasallam, nafsi yangu tabaraka wa taala.
Wa thaniyan, na jambo la pili, i'lamu hafidhakumullah, tambueni ya kuwa anna dinana qad ihtamma ihtimaman adhiman bil akhlaq.
Thani, hafidhakumullah, anna dinana bil akhlaq,
Tambueni ya kuwa dini yetu ya Kiislamu, dini hii imeipatia kipaumbele,
yetu ya Kiislamu, dini hii kipaumbele,
imeipatia umuhimu jambo la tabia, tabia kuwa nzuri.
pia umuhimu jambo la tabia, tabia kuwa nzuri.
Uislamu umekuja kumfundisha mwanadamu au kumfundisha kiumbe huyu tabia ya kuishi,
Uislamu mwanadamu au kiumbe huyu tabia ya kuishi,
aishi vipi na wenzake, aishi na tabia gani juu ya ardhi hii.
vipi na wenzake, tabia gani juu ya ardhi hii.
Ihtamma ihtimaman la nadhira laha, imepatia kipaumbele na umuhimu jambo hili, hakuna mfano wake
La nadhira laha, imepatia na umuhimu jambo hili, hakuna mfano wake
kwa upande wa tabia.
upande wa tabia.
Wayadhharu dhalika fi kitabillah wa hakadha fi sunnati nabiyina sallallahu alayhi wasallam.
Dhalika fi kitabillah sallallahu alayhi wasallam.
Na bila shaka jambo hili liko wazi katika au linadhihiri katika Qur'ani, vile vile katika sunna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana tabia.
Na bila shaka hili liko wazi katika au dhihiri katika Qur'ani, sunna sallallahu alayhi wasallam kuhusiana tabia.
Allah tabaraka wa taala anamsifia kiumbe bora aliyekanyaga juu ya ardhi hii, kiumbe bora aliyepita katika ardhi hii, hakukuwa na mfano wake wala hakutopita mfano wake.
Tabaraka wa taala bora juu ya ardhi hii, bora alipita katika ardhi hii, mfano wake wala hakupita mfano wake.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsifia katika mambo ya adhimu aliyomsifia nayo ni tabia, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Sallallahu alayhi wasallam mambo ya adhimu aliyosikia nayo ni tabia. Innaka la ala khuluqin adhim.
Allah anasema katika Qur'ani, na ewe Muhammad, wa innaka, na hakika yako wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, una tabia zilizokuwa adhimu, ni mwenye tabia zilizokuwa nzuri za ajabu.
Allah anasema katika Qur'an, na ewe wa inna, hakika yako wewe Muhammad la ala khuluqin adhim, kuwa mwenye tabia zilizokuwa nzuri za ajabu.
Huu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Huu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waja wake,
Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waja wake,
Akawaambia waja wake kuhusiana huyu kiumbe ambaye kwamba au huyu nabii na mtume aliyepewa tabia za hali ya juu.
Akawaambia waja wake kuhusiana ambaye kwamba huyu nabii pewa tabia za hali ya juu.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waja wake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika yenu nyinyi muna nyinyi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kiigizo kilichokuwa bora.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waja wake, kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika yenu nyinyi muna nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kilichokuwa bora.
Huyu ndiye muwe ni wenye kumwiga katika tabia, huyu ndiye muwe ni wenye kumwiga katika uzuri wa mambo na tabia.
Huyu ndiye muwe ni wenye kumwiga katika tabia, huyu ndiye muwe ni wenye kumwiga katika uzuri wa mambo na tabia.
Maal asaf, leo sisi tunawaiga wasiokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiokuwa masahaba, wasiokuwa wema ndiyo tunawaiga.
Maal asaf, leo sisi tunawaiga wasiokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiokuwa masahaba, wasiokuwa wema ndio tunawaiga.
Leo mwanamke
Leo mwanamke
amewekwa kuwa ndiye ukipiga simu ili uzungumzishwe kwa uwepesi na uzuri, unaekewa mwanamke.
amewekwa kuwa ukipiga simu ili uzungumzishwe kwa uwepesi na uzuri, unawekewa mwanamke,
Hata kama hatokuzungumzisha, lakini sauti tu iwe ni ya kike.
hata kama hatuzungumzisha, lakini sauti tu iwe ni ya kike.
Ukipiga utaambiwa mteja hapatikani. Hakuna siku, sio nchi yoyote utakosikia ni mwanamume anasema maneno haya, labda nchi za Kiislamu,
Sio nchi yoyote utasikia ni mwanamume anasema, labda nchi za Kiislamu,
lakini nchi zingine zote zilizobakia ni mwanamke.
nchi zingine zote zilizobakia ni mwanamke.
Vile vile ukienda maofisini ni wanawake.
Vile vile ukienda maofisini ni wanawake.
Allah subhanahu wa ta'ala anamkataza mwanamke
Kaza mwanamke
kutoa hata adhana. Adhana ameambiwa asitoe, hifadhan alaiha, ili kumhifadhi.
adhana ameambiwa ili kumhifadhi.
Hii tabia hii tulioletewa katika dini yetu tukaiwacha, tukashika mienendo ya kizungu au tunavyoita wenye maendeleo.
Hii tabia hii tulioletewa katika dini yetu, tukaiwacha tukashika mienendo tunavyoita wenye maendeleo.
Leo mwanamke amewekwa kwenye marathon, ndiyo kukimbia.
Leo mwanamke amewekwa kwenye marathon, ndiyo kukimbia.
Katika wanawake nao wamewekwa katika kukimbia na michezo na hizi
Wanawake nao wamewekwa michezo hizi michezo ya kupumbaza watu.
michezo ya kupumbaza watu. Sheria ya Kiislamu mwanamke ameambiwa hata kwenye Safa al-Marwa asikimbie au asijoge.
Sheria ya Kiislamu mwanamke asikimbie asijue.
Kwa nini? Ili apate kuhifadhika.
Kwa nini? Ili apate kuhifadhika.
Mwanamume ataongeza spidi kidogo, lakini mwanamke amezuiliwa ili asije kukimbia, maumbile yake nayo yakaonekana.
Mwanamume ataingiza spidi amezuiliwa ili maumbile yake nayo yakaonekana.
Lakini huku kwetu tumemvua na nguo, tukamwambia na wewe kimbia kama wanavyokimbia wanaume.
Huku kwetu tumemvua na wewe kimbia kimbia wanaume.
Sasa hizi tabia tunazosogea nazo leo, mapenzi hayawi mapenzi mpaka uige yale unayoyaona kwenye TV.
Sasa hizi tabia tunazosogea nazo leo, mapenzi hayawi mapenzi mpaka uige yale unayoyaona kwenye TV.
Haya ndiyo yatakuwa mapenzi.
Haya ndiyo yatakuwa mapenzi.
Leo kitendo cha mume kukaa na mkewe kumhifadhisha, kukaa na mkewe kumsomesha Qur'ani, kukaa na mkewe kumuhusia, haya siyo mapenzi kwetu sisi.
Kitendo cha kukaa na mkewe kumhifadhisha, kukaa na mkewe kumsomesha Qur'an, kukaa na mkewe kumuhusia, haya sio mapenzi kwetu sisi.
Mapenzi yetu sisi na wake zetu ni tuchukue picha na video tujirekodi tuweke kwenye mitandao.
Mapenzi yetu sisi na wake zetu tuchukue picha na video tuweke kwenye mitandao.
Hizi ndiyo tabia tumezivaa na siyo tabia za Waislamu.
Hizi ndio tabia tumezivaa, sio tabia za Waislamu.
Wa innaka la ala khuluqin adhim, na ewe Muhammad, huyu ndiye ambaye kwamba sisi tunapaswa iwe tunavyosema kuwa fulani ndio role model wetu, tunatakana kama Waislamu tujivunie na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ewe Muhammad, huyu ndiye ambaye kwamba tunapaswa tunaposema kuwa fulani ndio role model wetu, kama Waislamu tujivunie na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa anatembea vipi?
Alikuwa anatembea vipi?
Akiwa na wakubwa zake anafanya nini?
Wakubwa zake anafanya nini?
Akiwa na wadogo zake anafanya nini?
Akiwa na wadogo zake anafanya nini?
Alikuwa anakaa vipi?
Alikuwa anakaa vipi?
Anakula vipi?
Anakula vipi?
Akikasirika anafanya nini?
Anafanya nini?
Akiwa mpole na furaha anakuwaje?
Anakuwaje?
Hivi ndivyo kumjua na kumwiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hivi kumjua na kumwiga sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kinyume na sisi tunavyofanya, Allah kamsifia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya tabia njema, kisha akatuambia waja wake, basi mjalieni kuwa huyu ndiyo kiigizo chenu.
Kinyume na sisi tunavyofanya. Allah sallallahu alayhi wasallam ya tabia njema, akatuambia waja wake, basi mjalieni kuwa kiigizo chenu.
Wahakadha jaat as-sunnatu al-mutahhara bilajab al-ujab.
Hakadha jaat sunnatu al-mutahhara bil ajab al-ujab.
Vile vile ukiangalia katika sunna, tukizungumzia jambo la tabia, basi ni maajabu utakutana nayo juu ya tabia zilizokuwa nzuri na zinazopendekeza.
Vile vile ukiangalia katika sunna, tukizungumzia jambo la tabia, basi ni maajabu kukutana nayo juu ya tabia zilizokuwa nzuri na zinazopendekeza.
Muislamu kwa ujumla kujivisha vazi zuri ni bora kwako wewe leo duniani na kesho akhera, ni bora kwako wewe katika kuishi na waja, ni bora kwako wewe katika siku ya Kiyama kwenda kukutana na Mola wako kupitia tabia zilizokuwa nzuri.
Muislamu kwa ujumla vazi zuri ni bora kwako wewe leo duniani na kesho akhera, bora kwako wewe katika kuishi na waja, ni bora kwako wewe katika siku ya Kiyama kukutana na Mola wako kupitia tabia zilizokuwa nzuri.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na yote unayosikia kuhusiana yeye na tabia zake nzuri na maumbile yake na upole wake, lakini bado alikuwa na yeye ananyanyua mikono kwa Mola wake akisema, Allahumma kama ahsanta khalqi Fahassin khuluqi, wa fi riwaya fa ahsin khuluqi, ewe Mola wangu, kama ulivyozifanya nzuri au kama ulivyoyapamba maumbile yangu, basi nawe yapambe tabia zangu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yote unayosikia kuhusiana na tabia zake nzuri na maumbile yake na upole wake, ananyanyua mikono wake akisema, Allahumma kama ahsanta khalqi Ewe Mola wangu, kama ulivyozifanya au kama ulivyopamba maumbile yangu, yapambe tabia zangu, bado na tabia zake zilizokuwa nzuri na maumbile yake na upole wake na rehema yake na kila kizuri sallallahu alayhi wasallam, bado
Bado na tabia zake zilizokuwa nzuri na maumbile yake na upole wake na rehma yake na kila kizuri unachokisikia cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado ananyanyua mikono kwa Mola wake, anasema ewe Mola wangu, kama ulivyopamba maumbile yangu, basi nipambie na mimi tabia zangu.
ewe Mola wangu, ulivyopamba maumbile basi tabia zangu.
Anaomba bado tabia kufanywa kuwa nzuri zaidi na zaidi.
Anaomba bado tabia zaidi na zaidi.
Sisi leo tabia ni za viraka.
Sisi leo tabia za viraka, hapa pana
Hapa pana tundu, pale umeziba, pale pana tundu, pale pametoboka, pale umeziba, pale pako wazi. Yani tabia ni za ajabu kwetu sisi.
yani tabia ni za ajabu kwetu sisi.
Tabia za kuoneana huruma hatuna, tabia za upole hatuna, tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuna, hatuna tabia za wema waliotangulia.
Kuoneana huruma, tabia za upole hatuna, tabia za sallallahu alayhi wasallam hatuna, hatuna tabia za wema waliotangulia, bado hatuna,
Na bado pamoja na kuwa hatuna, basi hata kutamani kule na wewe kumwomba Mola wako, ya Rabbi nijalie na mimi mwenye na tabia nzuri, pia huna.
tamani wako ya Rabbi na mimi na tabia pia huna,
Licha kuwa huna zile tabia, hata kuomba pia na kutamani hutamani wala huombi.
huna zile tabia, pia na kutamani kutamani wala huoni.
Na leo anayekuwa na tabia nzuri ndiye anasemwa vibaya.
Na leo anayekuwa na tabia nzuri anasema vibaya, jinga sana, ajifanya na huruma mwingi.
Jinga sana yule, ajifanya na huruma mwingi. Angalia sasa, ameyataka mwenyewe, lakini tulimwambia sisi, hii dunia saizi sio dunia ya upole, hii dunia saizi sio dunia kadha wa kadha.
Angalia ameyataka tulimwambia dunia ya upole, kadha
Akasemwa vibaya yule mpole, na aliyekuwa na tabia nzuri mpaka naye akabadilika, akawa wahsh, akawa wild, akawa mnyama, akawa mbovu wa tabia.
vibaya mpole tabia nzuri, akawa mnyama,
Nini? Anakwambia nimejifunza na mimi sikubali tena kuonewa, nimejifunza na mimi sitokubali tena mtu kunisema, sitokubali tena unyonge, sitokubali upole.
nimejifunza na mimi sikubali tena kuonewa, nimejifunza na mimi sikubali tena mtu kunisema, sikubali tena unyonge, sikubali upole.
La,
La,
leo mpole anaonekana ni mjinga, na yule mkali na yule ambaye kwamba ni mjeuri fidhuli ndiye anayeogopewa.
leo mpole anaonekana ni mjinga, na yule mkali na yule ambaye kwamba ni mjeuri ndiye anayeogopewa.
Mwangalie fulani, hawamchezei. Kwa nini?
Hawamchezei yule
Yule hakuachi, hapo kwa hapo ashakupatia, antamtukana yoyote yule hajali, ndio maana hawamchezei.
yule hajali, na hawamchezei nini?
Nini? Mchafu wa ulimi.
Uchafu wa ulimi,
Nini? Jeuri, fidhuli, hana tabia zilizokuwa nzuri.
hana tabia zilizokuwa.
Huyu kwetu sisi ndo tunamuona, huyu ndiyo kuigwa, huyu ndiyo hatachezewa, huyu ndiye tumuogope.
Huyu kwetu sisi ndio huyu hatachezewa, tumuogope.
Lakini yule mpole ndiye akachukuliwa kuwa ni mjinga wa kudharauliwa.
Yule mpole ndiye kudharauliwa,
Asitambue kuwa yeye ndiye mbora, asitambue kuwa yeye ndiye ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtambua katika waja bora.
asitambue kuwa yeye ndiye mbora, asitambue kuwa yeye ndiye wa ta'ala anamtambua katika waja bora.
Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, inna khairakum, hakika mbora wenu, mbora wenu ni nani?
Sallallahu alayhi wasallam, inna khaira, hakika mbora wenu, mbora wenu ni nani?
Ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba ni mzuri wa tabia.
Yule kwamba mzuri wa tabia.
Mbora kwetu sisi si yule jasiri, mbora kwetu sisi si yule fidhuli, mbora kwetu sisi si yule jeuri, ni yule ambaye kwamba ni mpole na mwenye busara.
Bora kwetu sisi yule jasiri, bora kwetu sisi yule fidhuli, bora kwetu sisi yule jeuri, ni yule ambaye kwamba ni mpole na mwenye busara, mpole rahim, akawa mwenye akawa
Mpole rahim, akawa mpole, akawa mwenye huruma, akawa mwenye kuzungumza na watu kwa utaratibu, hata kama atakuwa ni mwenye kutukanwa.
kwa utaratibu, hata kama ni mwenye.
Kuna zaidi aliyetukanwa kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ametukanwa, amepigwa mawe, ametolewa damu, amepigwa vita na watu wake wa karibu na wa mbali, na watu wake alioishi nao, wanafamilia na wanakijiji, wamesimama wingi kumpiga vita, bado akawa ni mpole,
Kuna zaidi aliyetukanwa sallallahu alayhi wasallam, amepigwa mawe, ametolewa damu, karibu na wa mbali, nao wanafamilia na wanakijiji wamesimama wingi kumpiga vita, bado akawa ni mpole,
wala hakuambiwa ni mjinga.
wala hakuambiwa ni wewe leo mmoja anakutukana, nataka mwenyewe, tulikwambia
Wewe leo unakosana na mtu mmoja na kutukana, unaambiwa umeyataka mwenyewe, lakini tulikwambia unajifanya mpole. Hii siyo dunia, hii siyo dunia unayodhania, hii siyo kadha wa kadha, mpaka akabadilika, akaacha upole mwanadamu kuingia katika ubaya.
hii sio dunia, dunia unayodhania, hii sio kadha, mpaka akabadilika, akaacha upole katika ubaya.
Lakini mbora kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yule ambaye kwamba ni mzuri wa tabia, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba ndiyo mbora mwenye tabia nzuri, bali sio mbora tu katika mujtamaa, sio mbora tu katika society, bali ndiye anahesabika katika wenye imani.
Ni mbora sallallahu alayhi yule ambaye kwamba mzuri wa akhlaq, yule ambaye kwamba mwenye, bali sio mbora katika mujtama, bora katika society, bali ndiye anahesabika katika wenye imani, bali sio tu imani, anasema wenye ukamilifu wa imani katika waumini.
Bali sio tu imani, Mtume anasema wenye ukamilifu wa imani katika waumini. Anaweza mtu akawa na dini, anaweza mtu akasoma akawa hakosi swala zake, Lakini hana tabia nzuri.
Mtu akawa na mtu akawa
Mtume sallallahu alaihi wasallam amefarikisha baina ya tabia na elimu. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti,
Anaweza mtu akawa na elimu hana tabia, na anawezekana mtu akawa ana dini yake wala uchache, lakini ana tabia zilizokuwa nzuri.
wala uchache,
Basi huyu ni bora kuliko yule mwanachuoni asiyekuwa na tabia.
huyu ni bora asiyekuwa na tabia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozitofautisha akasema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni nyinyi yule ambaye kwamba mumeridhika na dini yake na tabia, sio dini tu, kasema ana dini la na tabia.
Sallallahu alaihi wasallam dinahu wa khuluquhu, sio dini
Je, lazima mpaka mtu kuozeshwa, hata kama akawa mwanachuoni sampuli gani, lazima uangalie na tabia, sababu mwanao atenda kuathirika na tabia.
na tabia uangalie na tabia, sababu mwanao ataenda kuathirika na tabia.
Anaweza asiwe nawe mwanachuoni mwanao, asiwe ni mwenye kusomeshwa na yule, lakini akaathirika na tabia ya mume wake.
Anaweza asiwe naye mwanachuoni mwanao, someshwa na yule, kaathirika na tabia ya mume wake.
Tabia, tabia, tabia.
Tabia, tabia, tabia.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akmalul mu'minina imana, muumini mwenye ukamilifu wa imani, sio mwenye imani la, anasema muumini mwenye ukamilifu wa imani, ahsanuhum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba ni mwenye tabia nzuri.
Sallallahu alaihi wasallam anasema mu'minina imani, muumini wa imani, wa imani ambaye kwamba tabia
Huyu ndiye ana ukamilifu wa imani,
ana ukamilifu wa imani,
tabia zake ni nzuri, sio tu yeye anavaa vizuri, anapendeza, anaswali, anafunga, lakini tabia mbovu, mjeuri, fidhuli, majirani hawana amani, ndugu hawazungumzi na ndugu zake.
tabia zake ni nzuri, sio tu yeye anavaa anapendeza, anaswali, anafunga, tabia mbovu, jeuri, fidhuli, jirani hawana amani, na ndugu zake
Hakadha al-amr, kwao nyumbani yeye ndiye anaogopewa.
nyumbani, yeye ndiye anaogopa.
Wallahi, ukiwa mpole wewe ndio utakuwa kipenzi kwa wanafamilia.
Ukiwa mpole kwa wanafamilia,
Ukiwa mtulivu wewe ndio utakuwa kipenzi kwa majirani na mtaa.
ukiwa mtulivu utakuwa kipenzi kwa majirani, hata saa nyingine watu watakutetea wala si ndugu zako.
Hata saa nyingine watu watakutetea na hujawatuma wala sio ndugu zako. Unaweza zungumzwa vibaya, mtu akasimama akasema la, huyu ana chuki na fulani.
Unazungumzwa vibaya, akasema la, ana chuki na fulani,
Nini? Sote tumjua fulani hana mambo haya, huyu ni chuki zake, huyu watu wote wamjua yeye, mpaka fulani basi pia amemsema.
sote hana mambo huyu wote wamjua yeye, pia amemsema.
Yani watu wanaweza kukujalia wewe ni mfano kwa watu waovu kuwazungumza wema.
Yani watu wewe ni mfano watu waovu zungumza wema,
Yule akinizungumza mimi si ajabu, amemzungumza mpaka fulani.
mpaka huyo fulani anayetajwa
Huyo fulani anayetajwa ni mpole, ni mtulivu, ni mzuri wa adabu, ndio atatajwa kwa sampuli hii.
mzuri wa adabu
Huyo amemkosea heshima mpaka fulani.
atatajwa kwa sababu
Ukisikia mpaka fulani, jua ni mfano wa uzuri wake, ndio anatajwa.
anatajwa
Anakwambia mpaka fulani pia amemsema huyu,
amemsema huyu,
kwa kuwa zile nafsi zenyewe zimempenda yule fulani kwa kupitia tabia yake.
kwa kuwa zile nafsi zimempenda yule kupitia tabia yake.
Swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, huna tabia nzuri, hata kuozeshwa wewe hufai.
Swali utakaposwali, hata kuozeshwa wewe hufai.
Kwa hivyo ikhwani fillah, tabia nzuri mwanadamu anapaswa ajifungamanishe nazo.
Kwa hivyo ikhwani, tabia nzuri mwanadamu anapaswa ajifungamanishe nazo.
Mwanadamu anatakana alazimiane na kila tabia aliyoisikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mwanadamu anatakana kila tabia aliyoisikia Bwana sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwaje?
Mtume alikuwa
Aliishi vipi? Tabia zake zilikuwaje? Mbona Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia mpaka ndani ya Qur'ani kuwa ana tabia nzuri?
mbona Allah subhanahu wa ta'ala amesifia mpaka ya Qur'ani
Ni zipi hizo? Na mimi hata kama katika 10 niwe na 3 au 5 au 9, siwezi kuwa kama alivyokuwa yeye, lakini na mimi ni mwige kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
5 au 9, siwezi kuwa kama alivyokuwa yeye, kama alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna kitu kizito katika mizani ya mja siku ya Kiyama kama tabia nzuri.
Hakuna kitu kizito katika mizani ya siku ya Kiyama kama tabia nzuri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema
ma min shay'in athqalu inda Allah, wa fi riwaya ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama min husni al-khuluq.
ma min shay'in inda Allah yawm al-qiyama
Hakuna kitu kizito katika mizani siku ya Kiyama ya mwanadamu kama tabia nzuri.
zito katika mizani siku ya Kiyama ya mwanadamu tabia nzuri, kitu kama hichi.
Hakuna kitu kizito kama hichi. Tabia nzuri ndiyo kitu kizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwenye mizani siku ya Kiyama.
Tabia nzuri ndio kizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mizani siku ya Kiyama.
Kitu kizito ni nini?
Kitu kizito ni
Tabia. Sasa leo geuka nyuma, pindisha macho yako, waangalie barobaro leo walivyo.
sasa. Leo geuka nyuma, kisha macho yako waangalie barobaro leo walipo,
Jicho litatoka na machozi, moyo utaumia na huzuni, jinsi mabarobaro wa Kiislamu walivyo.
toka na machozi, moyo utaumia na huzuni, jinsi barobaro wa Kiislamu walivyo, suruali nusu ya makalio, suruali kwenye mapaja zimechana,
Suruale nusu ya makalio, suruale kwenye mapaja zimechanwa, minyoyo walionyoa minyoa ya ajabu.
minyoyo walionyoa minyoa ya ajabu.
Yani barobaro wa Kiislamu Licha ya tabia, mandhari yake haipendezi na iko mbali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yani barobaro wa
Amemwiga nani?
Amemwiga nani?
Amemwiga sijui Balonani, Teli, Baloteli, sijui nani, kina makufari.
Nani nani
Hakuna ambao kwamba wanaigwa,
hakuna ambao kwamba wanaigwa,
anaiga watu ambao kwamba hawana kheri kwake yeye.
watu kwamba hawana kheri kwake yeye.
Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, basi tambua yule mwenye kuiga kaumu atahesabiwa miongoni mwao.
Tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, sitambua yule kuiga atahesabiwa miongoni mwao.
Huoni furaha kuhesabiwa miongoni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Huoni furaha kuhesabiwa miongoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huoni furaha na wewe siku ya Kiyama unafufuliwa na kundi la masahaba, kundi la wale uliowaiga?
Huoni furaha na wewe siku ya Kiyama unafufuliwa na kundi la masahaba, kundi la wale uliowaona.
Huoni furaha? Ndiyo saizi hujafikia, lakini hebu vuta na wewe picha.
Furaha ndiyo saizi, lakini hebu vuta na wewe picha, furaha kuwa nayo
Vipi mimi furaha nitakayokuwa nayo siku natoka katika kaburi langu, siku nafufuliwa watu wako uchi, mimi nafufuliwa na kundi la wanachuoni na wema, kuanzia mitume mpaka masahaba na wema waliotangulia.
katika kaburi langu, nafufuliwa watu wako kundi la wanachuoni na wema, kuanzia mitume masahaba na wema waliotangulia.
Huoni furaha?
Huoni
Lau utaona kundi umesimama kundi moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
simama kundi moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha ya kusimama, wallahi mja anatamani hata kwa ndoto Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Licha ya kusimama kundi, wallahi mja anatamani tu kumuona hata kwa ndoto Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi ufufuliwe pamoja na kundi lake?
pamoja na kundi lake.
Kwa hivyo ya ikhwani fillah, angalieni mnaowaiga, kisha jiulize maswali katika kifua chako.
Kwa hivyo angalieni mnaowaiga, kisha jiulize maswali katika je, niko tayari mimi kufufuliwa katika hali ya msanii fulani?
Je, niko tayari mimi kufufuliwa katika hali ya kumwiga msanii fulani? Wakavaa suruale za ajabu, mwanamume suruale ikambana, hana tofauti na dada yake, akanyoa minyoyo ya ajabu, akazungumza lugha za uchafu, akawajeuri, akabeba na mapanga na kukosesha watu amani.
Wakavaa suruali za ajabu, mwanamume suruali ikambana, hana tofauti na dada yake, akanyoa minyoyo ya ajabu, akazungumza lugha za uchafu, akawajeuri, akabeba na mapanga na kukosesha watu amani.
Huyu ndiyo barobaro wa leo.
Huyu ndio barobaro wa leo.
Na kama hatobeba panga, basi atavuta bangi au awe mwenye kutumia mihadarati.
Na kama hatobeba panga basi atavuta bangi au awe kutumia mihadarati.
Yani ni wachache utawakuta barobaro hatumii mihadarati, hatumii chochote, ni wachache utakaowakuta hivi.
Yaani ni wachache barobaro hatumii mihadarati, hatumii chochote, ni wachache utakaowakuta.
Pengine ukamkuta analazimiana na mavazi ambayo kwamba ni mandhari nzuri, ukamkuta analazimiana na mavazi kama kanzu au kama ni suruali lakini zenye heshima, akavaa shati lake zuri, akatembea na watu wenye tabia nzuri, akalazimiana na nyumba au hata kama ni nje, lakini marafiki walio wazuri.
Pengine analazimiana na mavazi ambayo kwamba mambo nzuri, analazimiana na mavazi kama au kama ni suruali lakini zenye akavaa shati lake zuri, akatembea na watu wenye tabia nzuri, akalazimiana au hata kama ni nje, lakini marafiki walio wazuri.
Leo mzazi haridhiki na tabia, licha ya watu wa nje, haridhiki na tabia ya mwanawe.
Mzazi licha ya watu
Pengine huyo mzazi haridhiki na tabia yake mwenyewe.
pengine huyu mzazi yake mwenyewe,
Yeye ndiye mvutaji sigara, yeye ndiye mwenye matusi nyumbani, yeye na mke wake kila siku lazima majirani wajue wanavyotukanana, yeye nyumbani ni mkorofi, yeye huyo ni mzazi.
yeye ndiye mwenye matusi, yeye na mke wake majirani wajue wanavyofanana, yeye nyumbani ni mkorofi, huyo ni mzazi, bado hujazungumzia mtoto.
Bado hujazungumzia mtoto. Mzazi ndiye anayambua
Mzazi ndiye anayembua
tabia gani itatoka katika nyumba kama hii, tabia ipi nzuri itakayokulia ikatoka ndani ya nyumba kama hii.
tabia gani itatoka katika nyumba kama hii, tabia ipi nzuri itakayokulia ikatoka ndani ya nyumba kama hii.
Tutawalaumu vijana wavuta bangi, lakini nyumbani kuna mzazi wavuta sigara.
Tutawalaumu vijana wavuta bangi, lakini nyumbani kuna mzazi wavuta sigara,
Mrithi anazidi siku zote.
mrithi anazidi siku zote.
Tambua kuwa ukivuta sigara basi mwanao atavuta bangi, ukila mgokaa mwanao atakula mirungi, ukitumia bangi mwanao atavuta unga.
Tambua kuwa ukivuta sigara basi mwanao ukila mgokaa mwanao atakula ukitumia bangi mwanao atavuta unga, haiendi kupungua, inazidi.
Haiendi kupungua, asili inazidi. Hivi ndivyo ilivyo katika urithi wa machafu na maovu.
Hivi ndivyo ilivyo katika urithi wa machafu na maovu.
Ikiwa mama anacheza anadanga nje, basi mwanawe atajiuza kwa thamani duni.
Ikiwa mama anacheza anadanga kwa thamani duni.
Sasa ikiwa hali na tabia za nyumbani kwetu sisi hazijajengeka kwenye misingi ya dini na tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa watoto wetu hawawezi kuwa katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sasa ikiwa hali na tabia za nyumbani kwetu sisi hazijajengeka kwenye misingi ya dini na tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wetu hawawezi katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah innahu huwal
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna warda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه ربنا وارضاه، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Fa ikhwani fillah,
فإخواني في الله،
katika tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam
sallallahu alayhi wasallam
aliyoitahadharisha, lakini kwa ajili ya wakati tutaizungumza kwa haraka.
aliyoitahadharisha kwa ajili ya wakati kwa haraka
Ilikuwa madhumuni ni kuzungumza juu ya uzuri wa tabia nzuri mtu kuwa nazo, Na vile vile kuzungumzia kuhusiana tabia moja chafu ambayo kwamba imeenea katika majumba yetu.
kuwa madhumuni tabia mtu Na vile vile kuhusiana tabia moja ambayo kwamba imeenea katika majumba yetu.
Hakika tabia nzuri, mwenye kuwa tuna tabia nzuri anahesabika mbele ya Allah ni mwenye kufanya ibada, bali sio ibada tu za kawaida, ni katika ibada zilizokuwa za hali ya juu.
Hakika tabia nzuri, mwenye kuwa tuna tabia nzuri mbele ya Allah ni mwenye kufanya ibada, sio ibada za hali ya juu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal mu'mina la yablugh, hakika mu'mini atakuwa, hakika atakuwa ni mwenye kufikia darajata saim alqaim bihusni khuluqihi, hakika mu'mini atakuwa ni mwenye kufikia daraja la wenye kufunga na wenye kusimama.
Sallallahu alaihi wasallam, innal mu'min la yablugh, hakika mwenye kufikia darajata saim alqaim bihusni khuluqi, hakika muumini kufikia daraja
As-saim alqaim, sio mwenye kufunga tu, atakuwa ni mwenye kufikia daraja la aliyefunga na akaswali kusimama, yani akawa ni mwenye kusali
mwenye kufunga atakuwa kusali, mwenye kusali
bihusni khuluqihi, kwa kupitia tabia nzuri, au kupitia tabia nzuri, kupitia tabia zake nzuri atafikia daraja la aliyefunga kisha akaswali.
au kupitia tabia nzuri, tabia zake nzuri, atafikia daraja aliyefunga kisha akaswali, sio
Sio aliyefunga tu au sio aliyeswali tu, aliyefunga kisha akasimama kuswali.
aliyeswali, aliyefunga kisha akasimama kuswali tabia nzuri tu, anahesabika muumini huyu ni sawasawa aliyefunga na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa kupitia tabia nzuri tu anahesabika muumini huyu ni sawasawa na aliyefunga na kusimama kuswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia, tabia, tabia.
Tabia.
Na tukiingia moja kwa moja katika tabia ambayo kwamba nataka kuikemea,
Na tukiingia moja kwa moja tabia ambayo kwamba nataka kuikemea,
suu dhann, ni tabia ya kudhania watu vibaya.
suu dhann, ni tabia ya watu vibaya.
Ikawa wewe katika kichwa chako huna dhana isipokuwa mbaya, mtu kuwa na dhana mbaya katika kifua chake.
Kama wewe katika dhana isipokuwa mbaya, mtu kuwa na dhana mbaya katika kifua chake.
Allah subhanahu wa ta'ala anawahutubia waumini, anawapatia makemeo makali, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni enyi mulioamini kutokamana na dhana.
Allah subhanahu wa ta'ala anawahutubia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni enyi mlioamini kutokamana na dhana.
Inna ba'dha adh-dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni ithm, ni madhambi.
Inna ba'dha dhanni ithm, ni ithm, ni madhambi.
Kumdhania tu muumini vibaya ni makosa.
Muumini vibaya ni makosa.
Na sasa wanachuoni kuzungumzia aya hii wakasema Allah amekataza dhana mbaya kwa kuwa yote yaliyotajwa baada ya dhana mbaya hapa katika aya hii, yote yatakayotajwa baadaye asili yake ni dhana mbaya.
Sasa wanachuoni kuzungumzia aya hii dhana mbaya kwa yote yaliyotajwa baada ya dhana mbaya hapa katika asili yake ni dhana mtu vibaya, kuna madhambi yenyewe automatic yatafuta.
Kumdhania tu mtu vibaya, kuna madhambi makubwa yenyewe automatic yatafata. Inna ba'dha dhanni ithm wala tajassasu.
Inna ba'd dhanni ithm wala tajassasu.
Tajassus, kuchunguza watu, hii italetwa kupitia dhana mbaya.
Tajassus, kuchunguza watu
Huwezi kumchunguza mtu mpaka uwe umemdhania vibaya.
mbaya, huwezi kumchunguza mtu mpaka uwe huyu itakuwa huyu itakuwa kadha, huyu itakuwa yuniroga, itakuwa kadha wa kadha.
Huyu itakuwa yuaniibia, huyu itakuwa kadha wa kadha, huyu itakuwa yuaniroga, huyu itakuwa kadha wa kadha. Ikaanza baada ya dhana mbaya, kinachofuata ni tajassus.
Ikaanza baada ya kinachofuata ni tajassus.
Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha.
Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum.
Baada ya kufanya tajassus, kitakachofuatia ni usengenyaji.
Baada ya kufanya tajassus
Utasengenya, mimi nilijua tu yule ni muongo, mimi nilijua yule ni mshirikina, mimi nilijua yule ni kadha wa kadha.
utasengenya, mimi nilijua tu yule ni nilijua yule mshirikina, nilijua yule ni kadha wa kadha.
Utamdhania vibaya, utamchunguza, utamsengenya.
Utamdhania vibaya, utamsengenya.
Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumu.
Ba'dukum ba'dha an yakula lahma akhihi fakarihtumuh.
Je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya maiti?
Anapenda mmoja wenu kula nyama ya maiti, kumsengenya muumini ni sawa sawa na kula nyama ya maiti.
Kumsengenya muumini ni sawasawa na kula nyama ya maiti. Hizi zote ni tabia chafu zilizotajwa katika aya hii, na tabia chafu nyingi zinaletwa kupitia suu dhann, kumdhania mtu vibaya.
Zote tabia chafu zilizotajwa katika aya, na tabia chafu nyingi zinaletwa kupitia kumdhania mtu vibaya.
Mtu anapita tu una dhana mbaya, mtu anakuja na hili sana nitalizungumza ni upande wa wanawake, hususan kwa mawifi au mke na wazazi wake mume, au mume na wazazi wake mke.
Mtu anapita una dhana, mtu anakuja na hili sana nitalizungumza ni upande wa wanawake, hususan kwa mawifi au mke na wazazi wake mume au mume na wazazi wake mke.
Ni ajabu ikiwa unaweza kumwozesha mwanao binti ambaye kwamba utaifanya mpaka harusi, kisha ukamdhania vibaya binti kama yule kupitia maneno yake au kupitia vitendo.
Ni ajabu ikiwa unawezesha mwanao binti ambaye mpaka harusi vibaya binti kama yule kupitia maneno kupitia vitendo.
Leo tunadhaniana vibaya kupitia maneno na vitendo.
Tunadhaniana vibaya kupitia maneno na vitendo.
Yule ankuja hapa ajizungumzisha, lakini najua yuataka nini.
Kuja hapa lakini najua fulani atakuja hapa nizungumzishe, lakini kadha wa kadha.
Fulani atakuja hapa ajizungumzishe, lakini kadha wa kadha. Wakawa mawifi tayari.
Wakawa mawifi tayari,
Mwanamke anaingia katika ndoa ya mumewe au pamoja na mume wake, tayari ameshajenga dhana kuwa mawifi hawapendani, tayari ameshajenga dhana kama hiyo.
hawapendani, tayari dhana
Mamake mume huwa hampendi mke, tayari dhana mbaya iko katika vichwa vya wanawake wetu kabla hawajaingia katika ndoa.
huwa tayari dhana mbaya kabla hawajaingia katika ndoa.
Atakapofanywa jambo dogo, basi dhana ile inazidi kumvaa, Ikamla mwanamke yule, ikamtafuna mpaka kamwona mamake mume ni adui yake, au ndugu zake mume ni adui yake.
Jambo dogo Mwanamke ikamtafuna mume ni mume ni kupitia dhana zilizojengeka au dhana zilizojengwa upande wa magharibi,
Nini? Kupitia dhana zilizojengeka au dhana zilizojengwa kwa upande wa magharibi, kutoka nchi za kimagharibi.
nchi za kimagharibi.
Siku zote unaambiwa in-laws wako kadha wa kadha, ukawa unaingia wewe na dhana mbaya.
Siku zote unaambiwa ndoa wako kadha, unaingia wewe na au kazini,
Au kazini, mtu akiwa na cheo, wale wote waliokuwa chini yake anaona kana kwamba hawa wananihusudu mimi, hawa hawanipendelei mimi, hawa kadha wa kadha.
wale wote hawa wananihusudu, hawanipendelei, kadha wa kadha.
Hizi ndizo hali za nyumba yetu leo au nyumba zetu leo.
Hali za nyumba yetu au nyumba zetu leo, dhana ni mbaya upande wa wanawake, hususan
Dhana ni mbaya kwa upande wa wanawake, hususan upande wa wanawake. Hili jambo linawatafuna kwa wingi, limemea na mizizi katika majumba, limekuwa ni gonjwa ambalo kwamba halina tiba, ni mpaka kuacha dhana mbaya.
wanawake, jambo linawatafuna kwa wingi, limemea na mizizi katika maisha, limekuwa ni gonjwa kwamba halina tiba, mpaka kuacha dhana mbaya.
Wakawa watu wanasemana vibaya.
Watu wanasemana vibaya.
Leo madada wakikaa wanamsema mke wa ndugu yao, au leo wake wakikaa waliolewa sehemu moja wanawasema madada zake waume zao.
Leo madada wakikaa wanamsema mke wa ndugu yao, au leo wake wakikaa waliolewa sehemu moja, wanawasema zake waume zao.
Hivi ndivyo hali ilivyo, wanasemana sana.
Hivi ndivyo hali ilivyo, wanasemana sana.
Suu dhann, iyyakum wadhann fa inna dhanna akdhabu alhadith. Mtume anasema ole wenu, achaneni na dhana, hakika dhana ni hadithi za uongo zinampelekea mtu pabaya.
Nini na hakika dhana za uongo
Umar ibn Khattab anasema wala tadhunanna, na musije mukadhania, bikalimatin kharajat min akhik, kupitia neno liliyotoka kutoka kwa ndugu yako, illa khaira, isipokuwa kheri.
tadhunanna kadhania kharajat min akhi, isipokuwa kheri.
Usije ukadhania neno lote lilolisema mtu yeyote vibaya, atakavyolisema lidhanie kwa upande wa kheri.
Yoyote vibaya kwa upande wa kheri.
Yule amesema hivi, na hakuna watu wenye tafsiri mbaya kama wanawake.
Mbaya kama wanawake.
Sema hata wewe mume anaweza kukudhania vibaya.
Hata wewe mume anaweza kudhania.
Leo ndugu anamdhania ndugu yake vibaya,
Leo ndugu anamdhania ndugu yake vibaya,
bana kidogo, hebu usiende sehemu fulani fulani.
bana kidogo,
Mimi najua kwa kuwa kwetu ndo hutaki nende, kwenu ungekuwa ushanipa ruhusa, kwenu kadha wa kadha.
kwa kuwa kwetu
Ukikataza hichi tayari tafsiri inakuja, unapewa tafsiri ambayo kwamba haikuwa katika kichwa chako.
tafsiri inakuja, kwamba haikuwa katika kichwa chako.
Ukifanya hivyo, ukifanya hivi, vote utadhaniwa vibaya.
Fanya hivyo, ukifanya hivi
Nini?
vibaya,
Majumba yamejaa dhana mbaya, si kwa ndugu, si kwa dada, si kwa wake, si kwa waume, si kwa wazazi.
mbaya si kwa wazazi.
Leo mzazi pia anamdhania mwanawe vibaya, au mwana anamdhania mzazi wake vibaya.
Wake
Mimi nikikuomba hunipi kwa kuwa wampenda fulani, mimi wanichukia, mimi kadha wa kadha, mimi wewe humpendi mke wangu au humpendi mume wangu. Mtoto anamwambia mzazi wake maneno kama haya.
maneno kama haya,
Umar ibn Khattab anasema rafiki au muumini yoyote asiyekuwa rafiki usimdhanie vibaya hata kaongea maneno gani.
asiyekuwa rafiki kaongea maneno
Vipi mzazi wako au mumeo au mkeo au ndugu yako?
mkeo au ndugu yako, huyu babi.
Huyu min babi aula. Kwa hivyo dhana mbaya ni katika tabia ambazo kwamba zinavunja majumba.
Kwa hivyo dhana mbaya kwamba zinavunja majumba.
Kam min usarin dumirat wa kam min asdiqain wa akhilla tahajaru wa tafaraqu.
Kam min usarin dumirat wa akhilla tahajaru wa tafaraqu.
Wangapi leo marafiki wametengana, mandugu wamegombana, wake wamepewa talaka kupitia mume pengine yuko nje ya nchi, dhana yake kwa mkewe yeye ni mbaya kila siku.
Wangapi marafiki wametengana, wamegombana, watu wamepewa talaka, uko nje ya nchi, mkewe yeye ni mbaya kila siku.
Hizi zimevunja majumba mingi, familia nyingi, na inazidi kuvunja kupitia dhana mbaya.
Kupitia dhania mtu na lau mbaya na wewe, Allah mwenyewe ataidhihirisha.
Mdhanie mtu mazuri, na lau mtu ana nia mbaya na wewe, Allah mwenyewe ataidhihirisha. Siku zote Allah huamiliana na mja vile wao wanavyoamiliana na wengine.
Siku zote Allah kuamiliana na wengine.
Kwa hivyo dhana mbaya, ikhwan fillah, ni jambo la kuzungumzia kwa mapana na marefu.
Kwa hivyo dhana mbaya la kuzungumzia kwa mapana na marefu,
Ni sumu inayoenea kwa kasi zaidi,
sumu inayoenea kasi zaidi
watu kudhaniana vibaya.
vibaya.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza kuhusiana dhana mbaya katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Ibn Umar, tawafa nabii sallallahu alayhi wasallam bilkaaba, Mtume alitufu katika Alkaaba.
Sallallahu alayhi wasallam dhana mbaya. Radhiallahu anhuma, anasema Ibn Umar alayhi tufu katika Al-Kaaba, faqal, kisha akasema
Faqal, kisha akasema, ma atyabaki wa atyaba rihaki, iliyoje uzuri wako na uzuri wa harufu yako, anaiambia Alkaaba.
atyaba rihaki, uzuri wako uzuri wa anaiambia Al-Kaaba, kisha akasema
Kisha akasema, wama a'dhama hurmataki, Na ulioje uadhimu wa utukufu wako. Kisha akasema la damul mu'min wa maluhu, damu ya mu'min a'dhamu hurmatan, a'dhama hurmatan minki, ni bora utukufu kuliko wewe.
Damu lmumin wa maluhu, damu
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa innal mu'mina, na hakika mu'mini, hakika mu'mini la yudhannu bihi illa khaira, hadhaniwi mu'mini chochote isipokuwa khairi.
wasallam akasema, hakika mu'min, hakika mu'min isipokuwa kheri,
Wa an la yudhanna bilmu'min illa khaira, na asidhaniwe mu'mini isipokuwa khairi.
isipokuwa kheri.
Tudhaniane uzuri, tudhaniane mazuri, tuchukuliane vizuri, ndipo tutakavyoishi kwa maisha ambayo kwamba ameishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wema waliotangulia.
Tudhaniane uzuri, tudhaniane mazuri, tuchukuliane vizuri.
Aqulu ma tasma'un.
Ma tasmaun.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.